Ukipata mchumba unataka kuolewa, unataka kuoa, niambie. Usikae kimya tu ukisema mimi ni kama wale wanaozuiaga watu wasiolewe, wanaozuiaga watu wasioe. Nataka uolewe ili usiwake tamaa. Paulo alisema katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza sura ya 7. Sasa leo hii mimi nakwambia uwe macho, tupo kwenye dunia ya ajabu, dunia iliyojaa uasi, dunia iliyojaa uovu. Wahubiri matapeli, makatekista matapeli wamevamia kanisa la Mungu, wamevamia kanisa la Kristo. Kazi ya kutenga tenga tu watu makanisa, wewe uko hivi na hivi, hatukutaki, wewe umefanya hivi na hivi. Kwa dhambi ya mtoto ulisikia wapi mama akatengwa? Kwa dhambi ya mwana ulisikia wapi baba akatengwa? Wapi ulisikia? Yule ni mtoto na miaka 20, 30, anajua jema na baya, ameharibu mwenyewe, ashughulikiwe mwenyewe. Na tena sio kushughulikiwa kwenyewe, sio kushughulikiwa kwa kuambiwa toka kanisani. Unamshughulikia kwa andiko. Akijua amri ya Mungu inasema usizini, usiue, useme uongo, hivi na hivi, akajua, ukayahubiri haya kwa kuyasisitiza na kuambia ile mbegu ya dhambi inatoroka ndani yake, ile mbegu inatoroka. Sema amina, haleluya. Ile dhambi, ile mbegu ya dhambi inatoroka yenyewe, ni kusikia tu, kusikia. We imani unafikiri inakujaje? Imani ya Mungu inakujaje ndani ya mtu? Biblia inasema katika kitabu cha Warumi sura ile ya 10 mstari wa 17, imani huja kwa kusikia na kusikia huja kwa neno la Mungu. Sasa mimi kama sina neno la Mungu, hiyo imani utakuwa nayo ndani yako? Hiyo imani itakujaje ndani yako? Neno ndo linaleta imani. Haleluya. Sasa nataka watu wawe na imani ya Mungu, na hajawafundisha neno la Mungu. Neno la Mungu linaleta imani. Watu wawe na imani ya Mungu, na wakati mafundisho yake yote ni michango. Michango kuanzia Januari mpaka Desemba, michango, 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 tunachangia kanisa. Kanisa lenyewe linachangiwaga, haliishagi ujenzi. Miaka nenda rudi, ujenzi, ujenzi, ujenzi. Miaka nenda rudi, kanisa haliishi ujenzi. Haliishi ujenzi. Kila siku mchango, mchango. Usipotoa unasomwa na jina, usipotoa unashambuliwa. Hivi nyie mbona mnatumiwa na shetani? Tunatumiwa hizo hela unatupaga? Ungekuwa unawachuna hivyo, unawapa na njia namna ya kutafuta hiyo hela, namna ya kuipata, unawapa na njia za kupata. Sasa hata mafundisho yenyewe ya uchumi hamna. Una kazi ya kuwachuna tu, kuwachuna tu. Umekuwa mchungaji chuna mabuzi sasa. Mchungaji chuna mabuzi, unachuna chuna washirika, vishirika vimekongoloka, vimekonda, yani kwa sababu hiyo tu, yani mpaka unadhani mwingine mpaka sadaka ya 100 wanakosa. Chuna tu, chuna michango, michango. Sadaka zikipungua na mahubiri yanabadilika. Usipotoa utalaaniwa, ulaaniwa mwenyewe. Nitoe nini? Nivue mandala nitoe sadaka? Kama ni mimi sina hela umenichuna zote, nitoe nini sasa? Nitoe nini? Hujanifundisha masomo ya uchumi, nitoe nini? Ninyoe manywele niache sadaka pale? Epuka mahubiri ya kitapeli, epuka, epuka. Mtafute Mungu kwa njia ya neno lake. Neno la Mungu ndio neno ambalo linaweza kutupeleka mbinguni, wala sio michango michango makanisani. Sadaka zinatoka, watu watoa sadaka, wengine makanisa mengine mpaka 500,000, ibada moja tu 500,000, milioni mara kinga. Sasa mamilioni yanaendaga wapi? Tunashangaa tu mchungaji mashavu yanatoka, tumbo hilo kajeneleta, nakwambia ajeneza, si tumbo limekaa mtu mchungaji na kitambi. Eti mchungaji na kitambi, mchungaji na kitambi. Wewe unafunga kweli, alafu anasimama kudanganya watu tu, wanangu, nilikuwa na mfungo wa siku 40, nilikuwa naombea hivi. Tumbo hizo siku 40, tumbo lingebaki hivyo, kitambi kingekaa namna, mashavu yangeng'aa namna hiyo. Acha kudanganya watu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mchungaji eti nabii, mtume sijui. Unajua maisha ya nabii wewe. Nabii alikuwa analala milimani na shinda milimani, analilia watu, analilia taifa. Mungu kumbuka watu. Leo naona mtume amekaa kwenye kiti cha kuzunguka hivi kama bosi. Mtume huyo akipiga miayo tu watu wapiga vigelegele. Yaani miayo tu, hakuna alichohubiri. Yaani miayo tu watu wanapiga vigelegele na sadaka zinamwagika pale. Hubiri neno la Mungu, haleluya. Neno la Mungu, Biblia inasema nao wataifahamu kweli, na hiyo kweli nayo itawaweka huru, nao na watakuwa huru kweli kweli. Hawa watu hawajajua kweli, wanaanzaje kuwa huru? Alafu na wanaotengwa makanisani wale maskini.
Maskini ambaye hana hela ya kutoa, wakiona huyu sadaka zake zimeshuka, zimekuwa ndogo, na wewe bwana, wanamtafutia kosa lolote, wanamtafutia kosa wewe, kwa dhambi 1 2 3 tunakutenga. Kaeni na makanisa yenu. Watu wataitafuta kweli ilipo, watakuja waifunze kweli, watachoka siku moja, wataitafuta kweli ya baba yao, inapopatikana wataenda kujifunza. Haleluya! Inatosha sasa, inatosha, inatosha. Bwana Yesu asifiwe sana. Tukiogopa kuhubiri tukasema, unajua tukihubiri hivi watatuambia kwamba tunahubiri dini, tunazungumzia, tunaelezea, tunachambua, tunasema dini ya mtu. Tukiogopa haya hatutamhubiri Kristo. Lazima tuseme ili taifa liokolewe, ili dunia iokolewe, ili watu wamjue Mungu wa kweli. Mungu wa kweli sio Mungu wa michango bwana. Haleluya. Eti mchungaji mshirika na kuijia anakuambia, baba, nimelala na njaa leo. Unajua kazi ya mchungaji sio kulisha neno tu peke yake. Baba, nimelala na njaa leo, njaa nimelala leo. Alafu mchungaji anamwambia mshirika, fumba macho tuombe. Rakapera basi. Wewe toa hizo rakapera kabase, mpe hela akanunue chakula ale. Hizo sadaka anatoaga ni kazi yake pia kulisha hawa. Kuna wakati watakuja wahitaji msaada wa kiroho, hawahitaji msaada wa neno, wanahitaji msaada wa chakula. Mwenye njaa hivi unaweza kumhubiria akakuelewa? Mtu amelala njaa nyumbani kwake, unaweza kasira kaja hapo kasema Yesu anaokoa akaelewa, na amelala na njaa. Unaweza sikuelewa, mlishe kwanza ashibe cha mwilini, atakusikiliza, atakusikiliza. Mchungaji maakaunti yamejaa pesa, mamilioni ya pesa, lakini ana kazi ya kuwatia tu watu moyo, hey, toaji, hey, toaji, hey. Wakija wana njaa ya mwilini, hana vya kuwalisha. Sadaka wanatoa. Kazi ya sadaka ni kujenga madhabahu. Unanielewa vizuri? Kuijenga madhabahu. Madhabahu kitambaa kimeisha, kaa angalia kwenye sadaka kuna shilingi ngapi. Usiangalie za kwenye mifuko yao. Zisubirie hizo kwenye sadaka siku moja. Unanielewa vizuri? Zisubirie kwenye sadaka. Sijui tairi zinataka kununua za kanisa, chungulia kwenye kapu la sadaka kuna shilingi ngapi. Usiangalie za kwenye mifuko yao, angalia kwenye sadaka. Wameshatoa hawa, wametoa hawa. Angalia kwenye kapu la sadaka kuna shilingi ngapi? Kuna 500,000. 500,000 Toa 4, toa 4, peleka kwenye hayo mengine. Toa 4,